Badan baan aroosaya Maajid ama maida maida.
Sasa nasikia uchungu hapa.
Sasa kuna mafuta fulani nilipatiwa, acha nikabisa.
Siinaya oh hambalyo hambalyo.
Usikiaje?
Hey babe, hiyo ni mafuta gani?
Ni mafuta ya nguruwe nilipewa, niliambiwa ni medicine.
Hiyo ni haramu.
Hebu nione.
Sini.
Babe, mbona hukuniambia? Unajua ndo nimepika nayo nini chapo?
Ni nini?
Kwa majina naitwa Karl Mbugua.
Wewe ni nini?
Hii ndo idea yangu, mimi ndo first born kwetu, mimi ndo nategemewa hadi na kijiji mzima. Saidia simu yako mkubwa, nipigie familia.
Simu yangu? Waambie nini?
Niwaambie aki, this is my last conversation nitakuwa nayo aki, please.
We, acha ufala. Ni nini? Simama. Mimi nataka unionyeshe huyo mwizi tumuende.
Oh.
Hebu Ni simu gani?
Mwizi ameniibia simu amekimbia hivyo.
Nataka nikusaidie.
Ni simu ya pesa mingi hiyo.
Sawa, twende tuandike kwa OB.
Yes, mkubwa.
Hii ni OB yenye utaona. Si zile OB.
Hiyo imekuwa style gani hiyo?
But I was thinking, I think nilikuwa sneaky link for long. Why don't you take things to the next level?
Hapana, haiwezi. Hey, hello my son.
Kwaje dad?
Tuko salama.
Usisahau leo tunaleta fiancé introduction.
Actually ni wewe ndo tunangoja. Niko hapa kwa ile gari yenye ulinitumiaga pesa ninunue. Yes.
Hata tuko karibu kufika.
Aya, sawa sawa. Yeah. Mchungaji alisema Songs of Solomon. Aya. My son. Ah, my son.
Ah, dad. Eh? So meet my fiancé, eh?
Gashwere.
Gashugwa.
Dad, unanigongea?
Ni kama kitu kama kashuma.
Usijali. Yes. I can sort everything.
Wow.
Picture perfect, yani wangu na mimi.
Ah, babe, mimi siwezi vuka barabara.
Kuja tuvuke, ni simple.
Oh, mimi sitaki, mimi siwezi.
Acha nikusaidie, sawa? Unaona vile ni simple? Yes, karibu.
Kiwi, babe, please, twende hosi, umeumia.
Ah, niko sawa.
Please, Babe!
Hii ni kitu kidogo. Ni kitu kidogo. Naweza tembea.
Next.
Nini?
Boss, ni wewe next.
Mwanamume anapopiga hodi ndani ya nyumba, kwa mfano kama ni geti.
Landlord surprise! Leo nimekuletea my favorite breakfast, eh?
Yes.
Wait a
Goja kwanza, acha nilete my trust. Unajua yake mwana sikuamini. Simama hapo hivyo, do not get out of the crime scene. Unasikia? Simama hapo. Ah, yes, my trustee. We Kemwana, unaniona tokomodhi sana. Unadhania sijui mipango yako. Unataka kunimaliza so that you can take my inheritance, ndio? My trustee amekataa kukula hii, siko kule. Kula hiyo kwanza ndo nikule. Kula unataka niachie Gachagua nani?
Landlord.
Kemwana, hold your horses, shikilia baradhi. Naona siku hizi you are turning into a criminal, si ndio? Fungua, fungua, fungua. Fungua mdomo. Nyorosha, nyorosha mikono, nyorosha mikono, nyorosha, nyorosha. Yes, tago one, tago two, mko wapi?
Stand by waiting for your order, sir.
Hapana, si hivyo landlord. Ni vile nimevaa trouser ya jeans. Na hiyo ni sauti ya zip.
Eka mkono chini, hizi bags zimebeba nini? Mbona why are you carrying empty bags? Na nilijua wewe ni criminal, I knew it.
Ah, si hivyo landlord. Ni ever since nimekuja kwa hii plot, umenifundisha vitu mingi sana. Na since leo ni Father's Day, nikaamua nikulete bags za dendri, eh? Hii moja ya kwenda nayo, hii ya kwenda nayo kazi, na ingine ya kwenda safari in case ukitaka kwenda safari.
Hii hata ni kazuri naweza hapa title deeds.
Exactly.
And I can attest to that. You know, as your father figure nimekufunza mambo mingi kama savings, crisis management, and also as your father figure uniwekea hapo ka 3000 at least ninunue Moratina nikubariki.
Really, nigga?
Tunaweza ongea hiyo ina.
Hii tunaweza ongea? Haya, officers, you can start down.
Yes, sir.
Yes.
Hata na nikubebei.
Haya, then let's go after you, my son.
Angalia criminal nayo hii.
Yes. Ati lori imekatalia kwa boda na maga. Hapana, mimi najua na patia simu ya mtu wa immigration. Aya, sawa, goja. Wewe hapana, sio. Shika hii. Hii ndio 50.
Ai.
Hiyo ndo pesa yako. Change gani? Na economy unadhani inaweza kurudishia change? Mambo na taxation, mambo na inflation. Toka kwa biashara yangu. Toka kwa biashara yangu. Toka kwa biashara yangu. Ndio nilikuwa nakwambia, ambia Suluhu. Hapana, ukifika hapo kwa immigration patiana simu tu, lori lazima itapita. Ya hizo vitunguu lazima zifike. Haya, haya. Kwani nani anaabductiwa leo? Haya, karibu afande, nikuuzie gani leo?
Mimi usiwezi niusia. Ndio huyu.
Ni huyu.
Unakumbuka huyu?
Everyone knows hapa niko na condition ya dementia, hii sura sijaiona.
Haya, haukumbuki ukimuuzia hii maembe moja 50 bob?
Mimi.
Maembe moja 50 bob. Why are you conning people?
Hiyo ni bei ya soko afande.
Bei ya soko ngani?
Hiyo ndio bei ya
Maembe imetoka Ukambani, unakuja unauzia watu hapo pesa mingi.
Afande, hii nimeitoa huko kwa Tanzania na nyingine nimenunua Nyeri.
Maembe moja 50 bob.
Hapana, hiyo ndio bei ya soko afande. Hivyo ndio kunaendaga haki afande.
Why you are corrupt? Hii maembe mnatoa wapi? Mnatoa Ukambani alafu
unajua watu corrupt ni akina nani afande? Hata unajua kati ya mimi na nani anakaa corrupt afande akishua.
Kwa hivyo unataka sasa kuniambia mimi na niko kazi? Maembe inatoka Ukambani, mnakuja mnauzia watu hapa pesa mingi.
Afande, tunaweza maliza hii mambo.
You are under arrest.
Isifike huko afande.
Weka hii kijana pingu.
Tunaweza malizana afande hapa. Nani mkubwa?
Wewe.
Nani mkubwa wenyu? Huyu.
Hata ukiwa unatoa maembe wapi, maembe yote ni ya Ukambani.
Ai boss.
Ikuwe ni ya Murang'a, ya Nyeri ama kwa Suluhu, I don't care.
Ai boys ni mbulu waki wewe, waki umewapa.
Why you call we? Beba, beba, weka yeye ndani, weka yeye ndani.
Mimi ni mtu kama I'm like your father.
Mtu mgani?
Mimi ni kama baba yako afande.
Sina baba.
I'm like your Afande, mimi ni kama baba yako.
We, weka yeye kwa ndani. Wewe, mimi sina baba. Wewe, weka yeye ndani.
Afande, tunaweza ongea.
Utapata shida. Not allow that.
Hebu ingia hapa.
Yes. Izaki hapa wewe. Weka yeye ndani. You are a corrupt man.
Choro kani na mkaf kakipenda
Ala, Kibe.
Ah, niaje?
Rada za wapi?
Ah, nimeenda hivi kucheza FIFA.
Ala. Kwani ulianza siku hizi kuvaa glasses?
Eh.
Wait a minute.
Kwa nini?
Uko sure hizi ni za hosi?
Eh, si za hosi, buda, nilipatia prescription juzi.
Do it. Don't do it.
Hebu nizitry. Uko sure?
Eh, buda manze. Eh. Manze na sitaki kuona.
Hapana, lazima niziconfirm.
Ah, acha ufala leta. Cheki buda.
Round 2.
Yenyewe ni hosi. Really, nigga?
Yes.
Nina.
Yes.
Haya, ni wewe.
Haya, mambo.
Ukinisalimu mama unataka.
Ah,
Wewe.
Yeah, sasa nilikuwa nimekuja tuzungumze ile mambo yetu ile.
Mambo gani?
Ile yenye tulikuwaga tumeongea. Wewe si unaona mambo changes nimefanya huku hivi. Alafu unajua paka mzee pia inakunywaga maziwa na wanasemaga whatever happens in Loilo Exactly.
stays in Wakailo.
Yeah.
Yeah, ni mambo gani hiyo unasema?
Wewe si unaona changes nimefanya hapa. Rent tumekukatia na 80%. Yeah, I can do more na kama ni 80% pia si unajua lazima. Yeah.
I know, lakini gari si nimekuwa nikijifua. Shopping ya nyumba najifanyia. Ni kila kitu kingine na my lifestyle, nywele nini, sasa ni changes gani tena unaniambia?
Yes, that is where I come in. Unaona mambo ya rent hiyo 80% hiyo tumeongelelea. Lifestyle I'll cater for that. Alafu car I'll do refueling for you. Really? Yes.
Okay, that one is good.
Yeah, ni kuongea tu na treasurer mambo mbili tatu transaction ina happen. Things.
Unanipatia pin ya bank.
Yeah, exactly, hata ukitaka KRA. Yes.
Na watoto tutapeleka wapi? Unajua I'm happily mother of two. Nataka uniambie.
Yeah.
Ndio nataka tujue. Na watoto gai. Watoto wanakufanya utoke hivyo teke. Ha? Kuna kitu hapo.
Excuse me, ndo hii drink yako hapa. Alafu for you.
Nini guys? Ni nini? Mbona mnahepa?
Hey, boss, ndo hii bili yako.
God have mercy upon us.
Mbona inanuka makombero?
Ujue, ni drumstick bro.
Okay. Tumsifu Yesu Kristo. Samahani. Tumsifu mimi. Kwa majina naitwa Cyprian Wechuli Kundu the Third. Na nataka kuambia siku ya leo ya kwamba mimi ndiye Yesu wa ukweli. Nilizaliwa mwaka wa 1012 BC, yani before Cyprian, na niko na uthibitisho ya kwamba mimi binafsi ndiye Kristo wa ukweli. Zakayo. Zakayo.
Ndio nape.
Eleza umati kinako upaka.
Kwa majina mimi naitwa Sepetayo Wanyonyi. Mimi ndio Zakayo mtosha ushuru. Nimesimama mbele ya kandamnasi ya halaiki ya watu kuweza kueleza kinakaupaka ya kwamba Cyprian Wechuli Kundu the Third ndiye Yesu wa ukweli. Bibi Loti, njoo ueleze kandamnasi ukweli.
Samahani Zakayo, mimi bado ni mnara wa chumvi.
Itabidi twende tukule nayo ugali.
Tukanyonye.
Tukafyonze na mshefefe na mirenda yote.
Tukarambe yote.
Tukakule na samaki na matoke. Tukanyonye na omena na
Manu karibu boss.
Naona bado unajituma.
Yeah, bado nafanya biashara.
Hiyo ni vizuri sana.
Yes.
Uko na apple?
Hapana.
Na berries?
Hapana.
Dragon fruit?
And dragon fruit huku hatuna, huku tunauza maembe tu peke yake. Anyway, Manu, naona siku hizi una lol, unafanya mambo yako. Si nionyeshe hata mimi nitoke block.
Siku hizi manze ni kumove in silence. Lazima ucheze chini.
Niambie hata mimi niache kufanya hii biashara pia nianze kulol, nianze kuvaa mandikaka kama wewe.
Utaenda ukiap yap.
I won't my brother.
Sawa, ndakwambia acha nikushow.
Aya, walai, mnafanyanga
Ah! Silence.
Oh, ni sawa sawa.
Nyamaza, eh.
Acha nikupatie maembe moja hapa hivi.
Sawa, acha nikupatie maembe moja.
Yes.
Acha nikupatie hapa pesa.
Haya, so acha nenda nikutafutie change. I'm coming back.
Sawa, acha nichague.
Chagua chagua hapo nitakubulaisha. Yes.
Huyu.
Ni huyo.
Kuja wewe. Nimefanya nini?
Twende wewe Umeniambia kitu unafanya.
Nimefanya nini?
No. Yes. I'm a truthful man. I cannot entertain that.
Welcome madam. Eh?
Sijaitisha order, sijaitisha order.
Haina shida, imelipiwa na ule pale.
It's about to go down.
Mambo karebo. Naona wewe ni young and beautiful na mimi hapa niko single and searching.
Uko single and searching na naona umevaa pete.
Abracadabra, I'm now fully single. Hata vile nilikuwa nakwambia wazazi wangu wanashangaa why I'm very single up to now sijaoa.
Sorry about that. Now, as I was saying, oh shit! Oh shit! Sorry.
Ah, ninyamazie. Yaani wewe mwanaume mzima uko hadi na watoto, uheshimu hadi miaka zako unakuja hapa ku
As you were saying,
I'm ready to kukua stepmom wa Obientu your son.
Yes. Yeah. Ati ulikuwa unangoja nani hapa?
I was just chilling.
Ah, okay. Waiter. Yeah. Hata vile nilikuwa nakwambia hii kwa pete ni birthmark nilizaliwa nayo. Yes.